Kwa kawaida hapa nchini Tanzania, mfumo wa uongozi wa kuchaguliwa na wananchi hudumu kwa miaka 5 na kisha uchaguzi kufanyika tena. Hii ni kwa nafasi za uraisi, ubunge na udiwani. Oktoba 2020 ilihitimisha miaka 5 ya kwanza ya serikali ya awamu ya 5 iliyoingia madarakani mwaka 2015 na kisha uchaguzi kufanyika kwa miaka 5 mingine ambapo Rais Dr. John Magufuli akachaguliwa tena kuendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili.
Kiapo cha Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya Rais Dr. Magufuli kuapishwa na kuanza majukumu yake, kazi kubwa mbele yake ikawa kuunda serikali, ikiwemo kuteua mawaziri watakaomsaidia kwenye shughuli za kila siku za ujenzi wa taifa, Wizara ya Maji ikiwemo.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Ndugu wananchi, kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu na serikali mpya kuingia madarakani, leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekamilisha uteuzi wa baraza la mawaziri. Orodha kamili ya walioteuliwa katika nafasi mbalimbali za kuongoza wizara ni kama ifuatavyo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Wizara Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Kapteni mstaafu George Mkuchika. Wizara ya Maji, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Juma Aweso. Kwa upande wa manaibu mawaziri walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Naibu Waziri Maji ameteuliwa Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi.
Baadaye shughuli ya kuwaapisha ikafanyika kuashiria mapambano ya kumaliza shida za Watanzania kuanza.
Juma Hamidu Aweso.
Mimi Juma Hamidu Aweso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Juma Hamidu Aweso naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa maji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mary Prisca Winfred Mahundi.
Mimi Mary Prisca Winifred Mahundi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mary Prisca Winifred Mahundi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa maji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ukweli ni kuwa upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi ndio ufunguo pekee kwa shida na adha mbalimbali zinazowakumba Watanzania walio wengi.
Katatueni kero za Watanzania. Kama ni matatizo ya maji, miradi ya maji ikakamilike, kwa sababu Watanzania wamechoka kusikia kila siku feasibility study na detailed design, gharama za feasibility study na detailed design. Wanataka maji. Ninafahamu katika miaka mitano iliyopita zaidi ya miradi 1400 na kitu imekamilika. Tunatakiwa twende zaidi, na ndiyo maana ninawaomba waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mkafanye maamuzi. Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi. Narudia, ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi.
Kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya, uwe neutral neutral. Sasa sifahamu utafanya uamuzi lini. Kafanyeni uamuzi hasa unaohusu masilahi ya taifa.
Baada ya kiapo na nasaha za Rais Dr. Magufuli, Waziri wa Maji Jumaa Aweso na naibu wake Mhandisi Mary Prisca Mahundi wakaelekea ofisini kuzungumza na watendaji wa wizara hiyo.
Tumedhamiria kwa dhati kabisa, sisi hatutokuwa tayari kama viongozi wenu kuona mambo yanakwama au kuna mtu ambaye anatukwamisha, tutashughulika naye. Tunataka mtaalamu, tunataka mkurugenzi, tunataka mtu mwenye cheo chochote kwa nafasi yake, kila mtu awajibike kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo. Ilani ipo. Moja ya vitu ambavyo mkurugenzi ambao katibu mkuu anataka usimamie, kila mtu awe na ilani yake ya chama, ili sisi tukija pale tunakuuliza, bwana wewe uvipi hujui wakati kuna mambo haya 1 2 3. Lingine kupitia ile hotuba ya rais. Hotuba ya rais anasema viongozi wa nani, wataalamu wa Wizara ya Maji muwe wabunifu. Wataalamu wa Wizara ya Maji muwe wabunifu. Kwa hiyo tuwe wabunifu. Anazungumza na yeye yuko tayari kuongeza fedha, lakini fedha zitumike vizuri. Ana mifano yote kwamba baadhi ya maeneo pesa zimetumika ndivyo sivyo. Sasa Waswahili wanasema kiaminiwa aminika. Rais ametuamini ndugu zangu, twendeni tukaaminike, tukamsaidie rais wetu kuhakikisha kwamba maji yanafika RUWASA. Braza bwana, wewe uko vizuri, lakini tukawe wakali zaidi. RUWASA tunahitaji mabadiliko makubwa sana.
Napenda tu kusema kwamba watumishi wote wa Wizara ya Maji, ninategemea ushirikiano wenu mkubwa sana kuona kwamba tunakwenda kulisogeza hili gurudumu la kuona tunatumikia wananchi kwa sekta yetu hii ya maji, na kama tunavyofahamu kwamba maji ni uhai, maji ni huduma ambayo inatumika kila leo, kuanzia jua linapochomoka mpaka jua linazama, kila mwananchi anatumia maji. Basi ni vema kabisa, nipende tu kusema kwamba tukawahudumie vema. Na mimi wito wangu ni kusema kwamba tuache mazoea, sasa tuwe tukafanye kazi, tukatimize majukumu yetu.
Katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020, mafanikio makubwa yameshuhudiwa kwenye sekta ya maji kwa miradi ipatayo 1422 yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 2.2 kutekelezwa na kufanya hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kuongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020 kwa vijijini na kwa mijini kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020. Hivyo kazi kubwa iliyosalia ni kuhakikisha maji yanafika kila pembe ya Tanzania.